Biblia inasema aliacha enzi, aliacha ufalme, aliacha utukufu, akaja duniani. Amen. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mtu, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena akaonekana ana umbo kama mwanadamu, tena akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Niwache. Tarudia tena mstari wa 7, tuendelee. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Kristo. Anasema baada ya kuacha yote, alijifanya kuwa hana utukufu. Maana yake kwamba aliacha yale yote ambayo yalikuwa yanampa utukufu. Unajua Yesu kule mbinguni ana utukufu mwingi kuliko hata sisi tunavyoweza kudhani. Malaika wote kule mbinguni wanamwabudu Yesu. Na Yesu anapopita, malaika wote wanamuinamia, wanamsujudia. Hata kama walikuwa wanafanya kazi ya namna gani, wanamsujudia, wanamwabudu. Lakini Biblia inasema hakushikamana navyo, akaviachia, akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza anasema alijifanya kuwa hana utukufu. Haleluya. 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 Alijifanya kuwa hana utukufu. Maana yake nini? Kwamba yeye mwenyewe aliamua kuacha utukufu, aliamua kuacha yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo, akayaachia. Biblia inasema alijifanya, yani maana yake ndani ya moyo wake aliamua kuachia, akaamua kujishusha. Unajua kuna tofauti ya kujifanya na kuna tofauti ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotuinua na Mungu anapotushusha, tunapoinuliwa Mungu anatuinua, sio? Mungu anapoinua huduma zetu, anapoinua maisha yetu, anapotubariki, Mungu ndiye anafanyaje? Anafanya. Amen. Lakini Biblia inasema tunajifanya kuwa hatuna utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akajifanya kwamba hana utukufu, akaacha. Biblia inasema akanyenyekea, akatii mpaka mauti ya msalaba, ambayo ilikuwa ni mauti ya aibu, mauti ya kudharaulika, kwamba mtu yeyote ambaye anakufa katika msalaba huyo amelaaniwa na Mungu na amedharaulika na hana thamani yoyote. Lakini Biblia inasema Yesu aliamua kuacha, akajifanya kwamba hana utukufu, akapoteza yale yote ambayo watu tunaweza kusema mambo kama haya huwezi kuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona mtu amesoma mpaka degree na kusoma zaidi na zaidi, alafu anaachia, anasema mimi naacha, naenda kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naacha, naenda kumtumikia Mungu, naenda kumtumikia Mungu. Anakuja hapa, ni msomi, ni mtu ambaye ameelimika, ni mtu ambaye anauelewa, ni mtu ambaye anafahamu, lakini yuko hapa anashughulika, anafanya mambo yake kama kawaida. Na nyinyi wakati mwingine wanasema huyu ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Ameacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaona kuacha ni kama kujidhalilisha. Wanapoacha sasa, mimi naacha hivi vitu, ninaacha utukufu nilionao, naacha elimu yangu, naacha ule utajiri, alafu naacha zile baraka ambazo Mungu amenipa, naacha yale mambo. Unajua kuna watu wengi leo, kwa nini Mungu hawapeleki mbali katika huduma?
Ni kwa sababu wanapofika level fulani wanafikiri kwamba wamefanyaje? Wamefika. Sasa wanaishia pale pale. Wanaishia pale pale. Ni kwa sababu wanashikamana, wanasema mimi ndio hapa hapa, kumbe kuna njia ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuna kusonga mbele, usiishie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alijifanya, akajifanya kwamba hana utukufu, akatembea kama mwanadamu hapa duniani, lakini ni Mungu, ni Mungu. Akaacha utukufu. Biblia inasema akatembea kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akalala mahali pa chafu, mahali pa aibu, lakini ni Mungu. Ndiye aliumba dunia, ndiye aliumba wanadamu. Wanadamu wakapata nguvu ya kumsimanga Yesu, lakini hawajui kwamba huyu Yesu ndiye yeye aliyetuumba. Hawajui. Lakini Biblia inasema aliachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunapoachilia hatupotezi. Mwambie jirani yako kwamba unapoachilia haupotezi, bali unafanyaje? Unavipata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kwa ajili ya Mungu hakuna kitu chochote unachokipoteza, bali unakiongeza katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya pili ambayo Yesu aliipitia katika nia ya Kristo. Amen. Jambo la tatu, baada ya kufufuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Naomba mtu mmoja asome mpaka mstari wa 11.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nataka tuangalie taratibu hapa. Hebu angalia mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusome mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6. Mtu mmoja tusome.
5 na 6. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Amen.
Yes, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 6 unaona kuna mambo mangapi pale ambapo yameorodheshwa ambayo yanaonyesha utukufu wa Mungu wa Yesu Kristo? Mambo mangapi? Bible study. Mambo mangapi? Tuangalie Biblia. Tuangalie kuna mambo mangapi pale ambayo tunayaona kwamba Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, sawa? Sawa? Si ndio? Lakini hakuona kitu cha kushikamana nacho. Alikuwa namna ya basi. Si ndio? Basi. Basi alikuwa namna ya Mungu basi. Si ndio?
Yes.
Lakini ukisoma mstari wa 9, hebu yaangalia yale ambayo ameyapata baada ya kuvuka vile vikwazo, baada ya kuachilia yale mambo ambayo alikuwa nayo kwanza, alipata nini zaidi? Hebu soma mstari wa 9.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Ishia hapo. Simama, simama, utaendelea. Kwa hiyo Mungu alifanyaje? Alimwadhimisha mno, maana yake kwamba alimtukuza, alimpa heshima. Amen.
Amen.
Sisi tunaenda pamoja. Mungu alifanyaje? Alimpa heshima, kwamba alimwadhimisha mno, kwamba Mungu yeye mwenyewe akampa heshima, akaona kwamba wewe umestahili. Heshima hiyo hakuwa nayo hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea. Endelea.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Amen. Anasema akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa nayo kabla? Hakuwa nayo. Hakuwa nayo. Yale yaliyoacha yalikuwa machache. Alipokubali kunyenyekea, alipokubali kuachiana nayo, alipokubali kujitoa, alipokubali kwamba nitafanya haya, nitanyenyekea mwenyewe, nitajitoa mimi mwenyewe, Biblia inasema hakupoteza, bali alipata zaidi na zaidi. Haleluya.
Amen.
Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya Yesu hakuyapata kabla. Mambo haya hakuyapata. Yesu alikuwa mbinguni, yu namna ya Mungu basi, lakini alikuwa hana jina linalopita majina yote. Alikuwa hana jina, alikuwa ni Yesu, yuko karibu na Mungu, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, yuko karibu na Mungu, mwana wa Mungu basi. Lakini Biblia inasema alipokubali kuachana na hayo mambo, alipokubali kushuka, alipokubali kujitoa yeye mwenyewe, Biblia inasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Maana yake kwamba Mungu akamvulia kofia, akamwambia wewe unastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa na jina. Biblia inasema akampa na jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, mstari wa 10.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Unaona koma pale. Ili kwa jina la Yesu kila goti fanyaje?
lipigwe,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la nne.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu hadi kule shetani anapokaa kuzimu. Yesu ana jina ambalo linapita majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine nia ya Kristo haikuwa kupoteza, lakini watu wengine wanaweza kuona kwamba unapoteza unaposema kwamba mimi ninaenda kanisani, mimi nimeamua kumfuata Yesu. Watu wanaweza kusema wewe umechanganyikiwa, binti mzuri kama wewe, tungeenda disco, tungeenda sehemu fulani, ungefanya hiki na hiki, maisha yako yasingekuwa hivyo. Lakini umeamua, unasema mimi nimekubali kumfuata Yesu. Haujapoteza chochote. Haleluya. Haujapoteza chochote. Ulipoamua kuokoka na kuacha dunia na kuacha mabaya na kuacha dhambi, haujapoteza jambo lolote. Haleluya. Japokuwa watu watasema kwamba umepoteza, watu wanaweza kusema umechanganyikiwa, lakini heshima ambayo Mungu atakupa ni zaidi na zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo ungelipata huko duniani. Haleluya. Akapewa jina mbinguni. Haleluya. Hakupewa